Hapa jiji la Mwanza leo ili kuona utekelezaji wa zoezi zima la anwani za makazi, ambapo jiji la Mwanza tulichukua kama sehemu ya kujifunza ili tuweze kwenda kwenye halmashauri nyingine zote 184 kwa Tanzania bara na halmashauri 10 kule Zanzibar. Kwa hiyo jiji la Mwanza ilikuwa ni sehemu ya mfano, na sasa tunakwenda kuzifikia halmashauri zote 194, 184 za Tanzania bara na 10 kule kwetu Zanzibar. Kwa hiyo tumekuja Mwanza kujifunza kilichofanyika, na tumeona kwa pamoja kwamba nyuma yangu hapa mkiangalia tuna mtaa wa Hesawa, ndicho tunachokifanya kwamba kila mtaa uwe na jina lake, lakini tunaondoka kwenye kila mtaa twende kwenye kila nyumba, kila nyumba pia iwe na namba yake. Hii inarahisisha utendaji kazi wa serikali hata ndani ya jamii kwenye shughuli zetu za kiuchumi. Tunaongelea kuwa na uchumi wa kidijitali. Uchumi wa kidijitali hauwezekani bila kuwa tumekamilisha mfumo huu wa anwani za makazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake, ametupatia fedha za kutosha. Kwa mwaka huu tunazo bilioni 45 ndani ya wizara yangu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa ajili ya zoezi hili tu. Kwa hiyo tunakwenda kukamilisha kwenye halmashauri zetu zote kuhakikisha mitaa yetu yote inakuwa na majina na kila nyumba inakuwa na namba ya nyumba. Dhamira ni moja tu, kuwafikia wananchi kule walipo. Umepatwa na tatizo, umeunguliwa na moto pale ulipo, ni rahisi sasa kuwapigia zimamoto na kuambia niko mtaa wa Hesawa nyumba namba 4 ndiko kwenye tatizo, wanakufikia. Una mgonjwa, nimepatwa na mgonjwa, nahitaji huduma ya hospitali ya haraka, tunahitaji ambulance. Niko nyumba namba 5 mtaa wa Hesawa, ni rahisi wao kukutrace na kukupata kwa haraka, kukufikia pale ulipo. Lakini tuko kwenye uchumi wa kidijitali. Nina mzigo wangu nimeagiza kutoka mabara mengine, moja kwa moja ninaandika anwani yangu nzima, kwa sababu zoezi la postikodi lilishakamilika. Kila kata ina postikodi yake na kila mtaa sasa unakwenda kuwa na jina lake. Kila mwananchi kwenye nyumba yake anakuwa na namba ya nyumba yake. Kwa huna sababu ya kutoka hapa kwenda posta tena kufata kifurushi chako au mzigo wako. Mzigo na kifurushi kitakufata pale ulipo. Ndiyo mfumo huu unachotusaidia kupunguza gharama nyingine na kuimarisha uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja, lakini pia na uchumi wa taifa letu. Niwapongeze jiji la Mwanza, halmashauri yetu ya Nyamagana wamefanya vizuri. Kwa tunakwenda kuhitimisha zoezi hili hapa Nyamagana na kupeleka kwenye halmashauri zote nyingine ndani ya mwaka huu.
Katika utekelezaji wa mradi wa anwani za makazi na postcode tumefanya vitu vitatu. Nyumba 108,000 zimefungwa, kwa maana ya nyumba za nyumba zimefungwa, namba za nyumba zimefungwa, pamoja na nguzo 5,800 zimewekwa zenye vibao kama mnavyoviona namna hii. Alafu pia tumeingiza pia nyumba zote kwenye mfumo wa anwani za makazi, ambapo nyumba 98,000 zimeingizwa kwenye mfumo wa NAPA. Na mradi huu umefanyika kwa mitaa yote 175 ya jiji la Mwanza na kazi inaendelea.
Kama mkoa wa Mwanza, kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mapinduzi makubwa katika sekta na zaidi katika wizara hii ambayo imefanyiwa maboresho, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Namshukuru ametuletea viongozi wa kipekee wenye maono na nguvu kubwa. Ndani ya Mwanza tumepata mradi ambao unasimamiwa na wizara hii, na mpaka hapa tulipo tumeona katika jiji hili la Nyamagana ambalo limekuwa ni mfano kitaifa, ambapo tumeona kata 18 zaidi ya mitaa 175 imeweza kufikiwa. Na jambo hili sasa hivi kwa wananchi ni rahisi. Wananchi wana kiu na kuona kwamba wanajulikana hata walipo. Sasa hivi kumwambia mtu niko mtaa gani, unamwambia bana, wewe ukifika mtaa ukipanda mtaa wa Hesawa, angalia nyumba namba 12. Ukiingia humo ndani basi namba za mlango baadaye zitakamilika. Kwa hiyo jambo hili ni jepesi mno kwa mtu kujulikana uko wapi, na mtu unapojulikana yuko wapi basi ni rahisi sana kwanza kufikika wewe. Na tuna changamoto mbalimbali, nyumba zinaungua moto, hili ni jiji. Lakini ukijua changamoto, hata kama unapiga simu umekumbwa na jambo lolote sio sahihi, unapiga kuhitaji msaada wa vyombo vya dola, unasema niko mtaa huu namba fulani, kwa hiyo unapata huduma moja kwa moja.
Lakini pia dunia imebadilika, tumeona sasa hivi kwa anwani hii unaweza ukaletewa mzigo wako kutoka popote pale duniani kwa sababu eneo hili linafikika. Kwa hiyo mambo haya sisi tumeyapokea, lakini pia kuna fursa imetokea sasa hivi hapa. Mnaona gharama ya hichi kibao hiki na hii nguzo yake ni utengenezaji unatoka nje ya mkoa wa Mwanza, Dar es Salaam, vinakuja hapa vinafungwa hapa. Kwa hiyo vijana wa Mwanza walioko hapa, vikundi ambavyo vipo, ambavyo Mheshimiwa Rais anavipigia kelele, wenye uzoefu, tutakaa, nitawaita vikundi watuambie watatengeneza kibao kama hicho kwa gharama gani. Gharama ikishuka tunavipatia vikundi, na mradi huu unakwenda kwenye halmashauri zote. Kwa hiyo vijana wasilalamike kwamba hakuna fursa. Ndio maana nimesema vijana wote wanaotaka fursa waje tujadiliane kwenye ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa.